Naam, karibu michezoni. Mabingwa watetezi wa kombe la Impala Floodlight KCB walianza kinyang`anyiro cha kuhifadhi kombe hilo kwa kulaza Homeboyz alama 28-19 kwenye robo fainali katika uwanja wa Impala. Kwenye robo fainali nyingine, wenyeji Impala walilaza Strathmore huku Quins ikilaza Mwamba.
Mabingwa watetezi KCB walichuana na mabingwa wa msururu wa raga ya humu nchini Homeboyz, huku kila mmoja akisaka tiketi ya kushiriki nusu fainali. Homeboyz walianza mechi hiyo kwa kasi na kuchukua uongozi wa alama 3-0 kupitia Kevin Masai. KCB walijikakamua na kupata alama 5 za kwanza kupitia Peter Karia. Kevin Masai aliongezea Homeboyz alama 3 kabla ya Max Kangeri kuongeza alama nyingine 7. KCB walizidisha mashambulizi na Peter Karia akazoa alama 5 kabla muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, KCB walizidi kuwapa wakati mgumu wapinzani wao baada ya Darwin Mukiza kuzoa alama 9 naye Curtis Lilako kuongeza alama nyingine 5 na kufanya mambo kuwa 28-19. Darwin Mukiza alitajwa kama mchezaji bora wa mechi hiyo.
The game was tough, considering it's the first game for the season. So yeah, it was a little bit of hard in it, and yeah, I know it's the first game, but next time I know, yeah, unfortunately.
It was very tough, especially losing Andola to a shoulder injury very early in the game. So you had to think very fast and play Darwin out of position. Again, that's how the game of rugby goes.
Kwenye mechi nyingine, wenyeji Impala walipata ushindi wa alama 34-15 dhidi ya Strathmore Leos. Kwenye robo fainali nyingine, Quins ilijikatia tiketi ya nusu fainali baada ya kulaza Mwamba alama 15-5. Nakuru nao ikapata ushindi dhidi ya Black Blood. KCB itachuana na Nakuru kwenye nusu fainali, nayo Impala itajitosa uwanjani dhidi ya Quins. Robinson Okenye, KTN Michezo.